Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, hii sio kitu kingine bali ni issue nzito imetokea katika lebo ya WCB. Ni kwamba lebo ya WCB tunafahamu kwamba wako vizuri sana katika swala zima la kujibrand, swala zima la kusimamia biashara na kuhakikisha kwamba malengo yao yanaenda vile wenyewe walivyopanga, na hivyo basi inaonyesha kabisa kwamba trick ambazo wanatumia katika game ya muziki kuibadilisha sanaa yao kuwa biashara zinalipa. Hiyo ni baada ya Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka video na pia vile vile kuweka posti ambayo hii posti bwana aliiposti kwanza kabisa katika ukurasa wake wa Twitter, ambapo kwa sasa hivi obviously tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ana follow kule Twitter takriban milioni, lakini kuna issue ambayo ni dili jipya. Tumeona hivi karibuni Diamond amefanya kazi na kampuni tofauti tofauti na kuna kampuni nyingine mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Airtel ambayo pia vile vile amepiga mkataba wa endorsement kama pesa nyingi pia vile vile hata Wasafi wenyewe pia walisha zungumzia swala hilo. Lakini sasa hii hapa ni dili mpya kabisa na moja kati ya kampuni za kusambaza mziki, na tunafahamu kabisa kwamba pesa halisi kama yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz alivyofanya au alivyozungumza katika interview ambayo alifanya pale Wasafi, alisema kwamba wao wasanii sasa hivi hawategemei zaidi katika swala zima la show. Hayo ni mambo ya kizamani, lakini sasa hivi wanachotegemea zaidi ni swala zima la streaming platforms hizi tofauti tofauti ndizo zinazolipa zaidi. Sasa hii hapa ni moja kati ya streaming platforms ambazo zipo around kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi wameamua warudi tena, na jinsi ya kurudi basi wameamua kuchukua baadhi ya wasanii kuanza nao kazi, wasanii ambao wanafanya vizuri, wasanii ambao wanapendwa zaidi hususan kwa upande huu hapa wa Afrika. Hivyo basi wameanza na lebo hii hapa ya WCB ambayo hapa si mwingine bali ni Mziki. Tunafahamu kabisa kwamba Mziki walikuwepo tokea way back, tokea kipindi kile Diamond Platnumz anafanya kazi na Chege, ile ngoma ya Wache Waoane, na ipo pale ndio ilikuwa kama vile Mziki ilikuwa katika peak, lakini baada ya hapo ni kama vile ikapotea kidogo, lakini sasa hivi imerudi na kazi zinaendelea. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond ame screenshot post ambayo aliiweka kule Twitter ambapo alikuwa ameandika hivi: "Today I signed a $5 million distribution deal with Mziki for my WCB Wasafi record label. May God continue blessing our Bongo Flava industry." So hiki ni kitu ambacho alikuwa anamaanisha kwamba leo nimesaini dili na kampuni ya mziki linalopata takriban pesa za Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 5 kwa ajili ya lebo yangu ya Wasafi, na Mungu aendelee kubariki industry yetu au tasnia yetu ya Bongo Flava. So hiyo ni kitu ambacho ameposti Diamond Platnumz. So tukizungumzia swala zima la $5 million, ukizungumzia kwanza ile $1 million ni almost kama $2 billion kama sikosei, au vipi Pop?
Ndio.
Hivi 1 billion sasa hapa Diamond anasema kwamba $5 million, wewe unahisi kwamba hii ni takriban pesa za Kitanzania shilingi ngapi?
Ni kama bilioni 11 za Kitanzania.
Naam, sasa bilioni 11 kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba kazi zao ziwe pia zina kuwa post au zinakuwa streamed kule Mziki. Sasa hiki sio kitu kidogo. Sasa kwa bilioni 11, na hapa tunaona kabisa kwamba kulikuwepo kuna wasanii wa WCB walikuwa kadhaa. Maanake hapa tunaona kuna picha ambayo tumeifuatilia pia kwa Lavalava, ambapo picha hii bwana inamuonyesha alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Diamond Platnumz, Zuchu, Lavalava na Queen Darleen. So it means kwamba hawa hapa kuna uwezekano kwamba ndio wasanii ambao wamechaguliwa na kampuni hii kwa ajili ya kuanza kustream hizi kazi zao. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kama vile almost kwamba kila msanii mmoja hapa anaweza akawa anachukua bilioni moja moja. Yani bilioni moja moja ni safi kabisa kwa mujibu wa lebo ya WCB. So ni kwamba Lavalava ameposti hiyo issue afa akaandika pale kwamba "Thanks God, deal done, thanks God", and then Diamond akaja aka replay akamuita billionaire, billion boy, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond Platnumz anajua kabisa kwamba sasa hivi vijana wake hao wameshakuwa mabilionea. Kwa hiyo hiki sio kitu kidogo. Sasa je, Popa, wewe unazungumziaje hili swala?
Da, kiukweli ukija kuangalia katika tasnia ya muziki sasa hivi imekuwa kama kazi, ni biashara kiujumla. Kama hivyo WCB wanazidi kuendeleza gurudumu na kuonesha ni jinsi gani vijana wanatakiwa waeke mawazo yao yawe chanya katika muziki na sio kama zamani ilivyokuwa inachukuliwa kama ni uhuni ama labda ni vitu fulani ambavyo sio vya msingi. Yeah.
Sasa unahisi kwamba Diamond Platnumz tumeona kwamba anazidi kupata pesa zaidi na anakuwa na plani tofauti tofauti kila siku na mziki wake unazidi kumuingizia manufaa zaidi. Wewe unahisi kwamba Mondi anawapiga wapi gap wasanii wengine labda?
Kiukweli Diamond ukiangalia tukiwasilia, yani ni mtu ambaye yani hakubali kushindwa, yani ile spirit yake tu ya kufanya kazi ni anatumia promotion yake ni kubwa, anatumia akili nyingi kufanya creativity katika kazi yake, na ndio maana hata utaona hizo endorsement nyingi anazipata yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anawekeza sana pesa, akili, muda ili aweze kutoa vitu vizuri, na ndio maana hata yeye ukiangalia katika mambo ya ushawishi anao mkubwa sana, hata ukija kwenye social media zake, ma YouTube wapi kote, yani ana ushawishi mkubwa. Ndio maana hata hizi nini endorsement zinakuwa zinamfuata yeye, kwa sababu hata ukiangalia shirika kama la Pepsi, Itel, hii kama hii mziki sijui yani ni mwendelezo.
Mwendelezo mzuri yani, ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba kweli hawa watu wana prefer sana kufanya kazi na Diamond Platnumz. So kwa mtu kama huyu hapa Diamond na lebo yake, naona hili dili sasa hivi limekwenda katika lebo nzima tofauti na madili mengine, lakini watu wanasema kwamba kuna issue ambayo ilikuwa imetokea kama jana, umefuatilia vizuri mitandaoni, kuna huyu msanii anaitwa ni nani huyu alikuja jana, kuna msanii kutoka Kongo mwingine huyu anafahamika kwa jina la Kofi. Ukiachana na Kofi, kuna msanii mwingine anaitwa Awilo Longomba aliingia hapa jana na inasemekana kwamba kuna movie amekuja kucheza. Sasa katika wasanii ambao yeye anawakubali na anajua kwamba wanafanya vizuri upande huu hapa wa Tanzania, alimtaja Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond, lakini hajatajwa Rayvanny, na hiyo imekuwa ni kitu ambacho watu wamekuwa wanakizungumzia sana mitandaoni kwamba kwa nini Rayvanny hatajwi akiwa na yeye pia ni msanii ambaye anakimbiza zaidi katika streaming platforms kukilinganisha kumzidi hata Harmonize. Yani akitoka Diamond anafuata Rayvanny, lakini wasanii wengi sana wamekuwa wanamrecognize zaidi Rayvanny kuliko wanamrecognize zaidi Harmonize kuliko Rayvanny. Unahisi hiyo ni kwa nini? Labda nini hasa kinatokea pale?
Kwa hivi karibuni tulikuwa tunaona ushindani mkubwa wa kimuziki kati ya Diamond pamoja na Alikiba ulikuwa ni mkubwa sana, lakini baada ya Harmonize kutoka katika lebo ya WCB imeonekana ni kuwa Harmonize anakuwa na yeye katika ushindani mkubwa. Ndio maana hata ukiangalia ngoma zake zinakuwa zinaenda sana mbele, na hivi karibuni ametoa nyimbo na yule jamaa anayejulikana sana kwa hiyo yani ana ushawishi mkubwa sana wa kufuatiliwa kuliko Rayvanny.
Small God, yeah. Sawa sawa. Na hii issue ya madili sasa kama hivi yakija, kwa mfano kama ile hapa lilokuja sasa hivi, tunafahamu kabisa kwamba pia Rayvanny ana record label yake inafahamika kwa jina la RNLM, Next Level Music.
Next level music.
Sasa hii issue ya hili deal, je, litakuwa linahusisha na hii, wewe kwa mtazamo wako, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajafunguka zaidi kiundani, lakini je, wewe mtazamo wako unahisi kwamba hili donge nono kutakuwepo pia vile vile kuna mgao wa mziki katika swala zima la streaming? Je, kwamba wasanii ambao watakuwepo introduced katika record label ya Rayvanny hivi karibuni na wenyewe pia watakuwa na fungu lao kweli au hawajajumuishwa unavyohisi?
Kwa kuangalia tu kwa kawaida, Rayvanny mpaka sasa hivi bado hajamaliza mkataba wake na WCB. It means kwamba yuko ndani bado ya misingi ya WCB, na hauwezi kusema kwamba labda ili dili tena liende kwenye mipaka mingine wakati yeye mwenyewe bado hajamalizana na WCB. Kwa hiyo inavyoonekana ni Rayvanny atadili na WCB kwanza mpaka atakapomaliza mkataba wake na mambo mengine yataendelea, lakini sidhani kama itakuwa imekonektiwa mpaka kwenye lebo yake yeye.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, hapo tulikuwa na mchambuzi mahiri kabisa anafahamika kwa jina la Popa, Popa the Boss Alwatan Popa. Tulikuwa tunazungumzia hii issue ya dili hili hapa ambalo limeingiza mabilioni ya fedha za Kitanzania. Nazungumzia takriban dola milioni 5 za Kimarekani ambazo ni sawa na bilioni 11 cash za Kitanzania. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Diamond amelamba mpunga huo akiwa yeye pamoja na wasanii wake katika lebo hiyo ya WCB kutoka kampuni ya mziki ambayo inafahamika kwa jina hilo hilo la mziki. Hiyo ni streaming platform ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu sana hapa Bongo. Sasa hivi ameamua kufanya mambo makubwa na wameamua waanze kufanya kazi na Wasafi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.